Sasa wewe mzee, ninakuongeza kwenye listi ya marafiki zangu na tutayajenga wakati wa chakula cha mchana. Lakini pia nimewapenda kwa sababu nimemuona mshiriki wangu ambaye nilimlea akisoma chuo kikuu cha Dodoma anaimba pamoja nanyi, na nimefurahi kumuona akiendelea kumtumikia Mungu. Wakati mnaimba, minong'ono ikaanza kwenye meza pale. Kwanza Mama Tabindi akaanza kusema amina kabla wimbo haujaisha. Baada ya hapo nikaona Pastor Karuma anamuita mchungaji wa mtaa asimame. Nikasikia hawa kesho wanakuja. Pastor akaanza kujing'ata. Haya, huu ndio uzuri wa kuwa na wazee kwenye kambi. Mzee akamwambia mchungaji wa mtaa kesho waje na waimbe wimbo huu huu. Sasa kama mlikuwa mna mipango mingine, sijui meza ya Bwana, sijui nini, sijui wapi, ndio wameshasema yani. Na sisi hapa hili linaitwa kambi la baraka. Na pia fitna zote tunazijua. Kwa hiyo pasta, yani piga sarakasi zote, ikibidi kuwasiliana na conference sijui nini nini, yani fanya yote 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 yanayowezekana yaliyo ndani na nje ya uwezo wako, fanya. Kesho wataimba. Sasa kesho kabla sijahubiri, kwaya tatu zitaimba. Itaanza kwaya ya Busweru, itafuata kwaya ya Nyegezi, halafu watamalizia Shamaliwa, ndio ubiri linaanza. Na kesho kama utakuja na haraka zako, shauri lako. Sisi tuko tunafika kwenye vilele vya sikukuu za vibanda na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya makambi ya mwaka huu. Tunapewa taarifa mpaka sasa lile goli tumekwisha futa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nasikia kambi la Mabatini lilikuwa na kawaida ya kutokufuta goli. Mwaka wa baraka umekuja na mianzo mipya imeanza katika jina la Yesu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kesho. Jana tukapokea ushuhuda wa mama mmoja ambaye watu fulani ndugu zao, si unajua hizi nyumba ambazo wameolewa wanawake wawili watatu, amezaliwa kwenye nyumba ya namna hiyo. Sasa ndugu zake wa mama mwingine wakawa wanapanga kumuua kwa ajili ya mashamba, na wakaenda kwa waganga wa kienyeji wakapewa dawa, wakaambiwa wanunue ng'ombe, wakanunua ng'ombe. Mmoja wao alfajiri ya saa 12 akakosa usingizi, akakosa amani, akampigia simu akamwambia, mimi na fulani na fulani na fulani na fulani, akataja wengine wanne, jumla watano. Tumeenda jana kwa mganga na ng'ombe tumeshanunua na dawa tumeshapewa, tunasubiria tu utakapokuja kulima mashamba sisi tufanye yetu, lakini nimekosa amani na nimeamua kukwambia. Sasa kama hili sio kambi la baraka, wewe unangojea nini? Jamani, hili ni kambi la nini jamani? Na kama hujabarikiwa, shauri lako. Muda umeenda, tusianze promotion nyingi. Sasa kwa kuwa tumeshafuta goli la kambi, Pastor Karuma, Bwana amekuwa mwema, jana limeisha, kwisha kabisa. Kesho tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya huu mradi hapa. Hey, jamani, mbona wengine wanasema amina, wengine hamna? Nasema hivi, kesho tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya nini jamani? Na mimi ninaelewa maana ya kuwa na mradi mkubwa. I understand nini maana ya kuwa na mradi mkubwa. Pale Magomeni tuna mradi ambao tulikadiria mwanzoni ya kwamba tutatumia bilioni 3.9 kuumaliza, kwa sababu tumejenga, tumechimba basement chini huko, tumeweka kanisa chini ya ardhi, tumeweka kanisa kwenye ardhi, tumeweka kanisa katikati, tumeweka kanisa, tumeweka ofisi juu, na moja tunajadili maybe tuifanye kuwa hospitali. Yaani kuna jengo hapo juu ambalo linatosha kuwa hospitali. 3.9 bilioni ilikuwa ni makadirio. Tumefika mpaka sasa, tumefanikiwa kwa neema ya Bwana, tumekwisha fanya kazi ya bilioni 3.2 na kazi inaendelea. Ninaelewa nini maana ya kuwa na mradi mzito. I understand. Ninaelewa nini maana ya kuwa na mradi mgumu, na ninaelewa mzigo mzito alionao mchungaji Mvanga katika mabega yake sasa. Ninaelewa. Kesho kwa neema ya Bwana Tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya ujenzi wa huu mradi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toka hapa nenda nyumbani kwako jioni, tunapoanza Sabato, andaa sadaka maalum kwa ajili ya ujenzi wa huu mradi, na kwa kadri utakavyotoa, yupo Mungu ambaye hajaacha kubariki watu wake. Ambao tunaungana kwenye wazo hilo, nisikie wakisema ai. Tumemaliza mkutano, ajenda imefungwa hiyo. Tusimame tunapofungua Samueli wa pili sura ya 24, na nimwombe mchungaji Baraka Nchama aje hapa mbele atusaidie kusoma. Ni passage ndefu sana, Biblia yangu ina maandishi madogo mno. Atakuja kutusaidia kusoma Samueli wa pili sura ya 24 yote. Samueli wa pili sura ya 24 yote. Leo tunamalizana na habari za Daudi. Tulisema katika makambi haya tutakuwa tukimtazama Daudi, na leo hubiri hili ni hubiri la mwisho kuhusu Daudi kwenye makambi haya. Kesho tutakuwa na hubiri tu jingine la kumshukuru Bwana tunapomaliza sikukuu za vibanda. Mchungaji Baraka, karibu. Samueli wa pili sura ya 24. Lakini kama unataka habari hii inapatikana kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21. Kwa hiyo unaweza ukachagua kusoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 au Samueli wa pili sura ya 24. Habari ni hiyo hiyo. Karibu mchungaji.
Samueli wa pili sura ya 24. Ninaomba unifuatilie pia kwenye Biblia yako. Taanzia fungu la kwanza hadi fungu la mwisho. Nitakwenda kwa haraka. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Yoabu, jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli, tangu Dani mpaka Beersheba, ukawahesabu watu, nipate kujua jumla ya hao watu. Na Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na waongeze watu, hesabu yao ikiwa yoyote mara 100, tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedari wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedari wa jeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Wakavuka Yordani, wakapiga kambi huko Aroeri, upande wa kuume wa mji ulioko kati ya bonde la Gadi na mpaka Yazeri. Kisha wakaja Gileadi na nchi ya Wahiti huko Kadeshi. Kisha wakaja Dani, na kutoka Dani wakazunguka mpaka Sidoni. Wakaja ngomeni kwa Tiro na kwa miji yote ya Wahivi na ya Wakanani. Tena wakatoka kusini kwa Yuda huko Beersheba. Nao walipokwisha kuzunguka nchi yote, wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 9 na siku 20. Na Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu. Wao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta panga 800,000, nao Wayuda walikuwa watu 500,000. Fungu la 10. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana sema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma.
Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akaghairi katika mabaya. Akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu, juu ya nyumba ya baba yangu. Fungu la 18. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi, kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe hawa kwa sadaka kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa, sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe wa shekeli kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Baba mwema, neno lako limesikika masikioni mwetu. Likisikika hivi, yumkini tukachanganyikiwa. Anahitajika Roho wako atufafanulie. Na huyo Roho mchana wa leo atasema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako Mchungaji Baraka Butoke. Sasa mruhusu atumiwe na Roho wako upendavyo, na kwa neno hili kutano likapone, na kwa neno hili kutano likabarikiwe, na kwa neno hili tukageuzwe nia zetu kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen. Mnaweza mkaketi mbele za Bwana. Pastor, asante na Bwana akubariki. Tunapoanza na kitabu hiki cha Samuel wa pili sura ya 24, tunaiangalia dhambi ya pili ya Daudi. Kwenye makambi haya tumeiangalia dhambi ya kwanza ya Daudi, na sasa tunaiangalia dhambi ya pili ya Daudi ya kuwahesabu watu. Lakini mafungu haya yanaanza na shida, kwa sababu Samueli wa pili sura ya 24 fungu la kwanza Biblia inasema, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israel, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israel na Yuda. Lakini ukisoma story hii kama ilivyokuwa recorded kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 fungu la kwanza linasema, tena shetani akasimama juu ya Israel akamshawishi Daudi kuwahesabu Israel. Tatizo la kwanza linaanzia hapo.
Samueli wa pili anatuambia ni Mungu ndiye aliyemtia.